Bila shaka ni siku ya mtoto ulimwenguni kote, na hizi ni taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu kupitia ile lugha ya ishara ni Damien Evans. Kinara wa Azimio Raila Odinga amemtaka waziri wa Kawi Davis Chirchir na mwenzake wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kujiuzulu kufuatia sakata ya shilingi bilioni 17 ya uagizaji mafuta hapa nchini. Kwa mujibu wa Raila Odinga, wawili hao walihusika pakubwa kutoa shilingi bilioni 42.9 kutoka kwa hazina kuu ya serikali bila idhini ya bunge, pesa ambazo zinaaminika kuwa miongoni mwa shilingi bilioni 17 zilizotumika katika uagizaji wa mafuta yaliyoibua utata kati ya serikali na mfanyi biashara Ann Njeri. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Utata kuhusu sakata ya shilingi bilioni 17 ya ununuzi wa mafuta kati ya serikali ya Kenya na mfanyabiashara Ann Njeri unazidi kuchacha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwataka mawaziri Davis Chirchir wa Kawi na Profesa Njuguna Ndung'u wa fedha kujiuzulu.
The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury, CS Njuguna Ndung'u, have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They stole money from the Consolidated Fund in addition to spending monies way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted.
Jumamosi, seneta wa Busia Okiya Omtatah alidokeza kuwa mwezi Juni mwaka huu Wizara ya Fedha ilitoa shilingi bilioni 17 inayoaminika kutumika kwenye uagizaji wa mafuta hiyo ambayo sasa inazozaniwa kati ya serikali na mfanyabiashara huyo.
I concur with Senator's suspicion that Njeri is the private financial enterprises funded by the Kenya shillings 17 billion illegally from the Consolidated Fund and received by the Ministry of Petroleum and Mining.
Raila akisisitiza mkataba wa moja kwa moja kati ya Kenya na mataifa ya Uarabuni wa uagizaji wa mafuta uwekwe wazi baada ya serikali ya Rais William Ruto kuafikia mfumo huo wa biashara kwa walichokidai kitadhibiti uhaba wa dola na kupunguza mfumuko wa bei ya mafuta.
I am asking that the documents be shared with the public. These must be documents signed by a representative of the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the United Arab Emirates and the Republic of Kenya, not that of the Ministry of Energy and Petroleum and ADNOC Global Trading Limited or Emirates National Oil Company.
Kwa sasa Odinga ametoa wito kwa afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu serikalini kuchunguza masala ya ununuzi katika Wizara ya Kawi iliyosababisha maafikiano ya mkataba wa ununuzi wa mafuta.
Calling upon her to execute her mandate in this matter and investigate the following. 1. The procurement processes engaged in by the Ministry of Energy and Petroleum in recruitment of suppliers and their local agencies. 2. The criteria applied by the G2G arrangement in arriving at the prices at which Kenya is to buy fuel.
Aidha, ameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuwajibika na kuwachukulia hatua wahusika kwenye sakata hiyo ya mafuta.
The challenges on the chairman to start working on the matters raised to investigate the following. 1. Conflict of interest by government officials in the lead G2G arrangement. 2. Bribery and commissions and kickbacks from revenues raised by the G2G arrangement.
Jeff Kirui, KTN News.
Na huku mazungumzo ya maridhiano yakiingia wiki muhimu na muda wake ukiendelea kuyoyoma, kuna ishara ya mazungumzo hayo kutibuka.